Mtazamaji wa Haleluya TV duniani kote unakonitazama, leo ikiwa ni ile siku kubwa, siku kuu ya mfalme mimi, ikiwa leo ni tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka wa 2025, na niseme ya kwamba maandalizi leo yanaendelea na mpaka sasa tumefikia 90%.
Mpaka sasa hivi kama unavyoona kila kitu kiko sawa. Naam, tunasubiri tu musician waje wafanye testing, tuendelee na vitu vingine.
Nguvu ya Omega, kwa majina naitwa Fred, ni kameramani. Ya mpaka sasa tumeshamaliza kufunga light kwa ajili ya picha ya still picha pamoja na video. Hakika kutakuwa na video nzuri sana, kutakuwa na picha nzuri sana. Wewe ambaye uko mbali utapata kuona picha nzuri sana, picha nzuri na kali. Hapa nazungumzia video pamoja na still picha. Tumejipanga, tuko vizuri. Haleluya TV.
Na nikwambia kwamba leo kanisa limekaa kitofauti sana, na niseme ya kwamba ukipita huko katikati unaona kabisa kuna viti vya kifalme, na pengine hiki kiti cha kifalme, mtazamaji, umeandaliwa wewe ambaye Mungu amekusudia leo kukutia mafuta ya kifalme. Na nikija hapa katikati utaona kabisa kuna viti, yani mazingira ya kanisani leo yamebadilika, kuna viti vya kifalme hapa katikati, lakini sema ya kwamba mpaka kwa praise kule juu kuna ng'aa, kuna waka moto nuru inawaka kwa sababu Mungu amekusudia leo kujiinulia mfalme kupitia ibada ya siku ya leo. Nikwambia kwamba haujachelewa, bado maandalizi yanaendelea na watu wa media wanaendelea kuweka mambo sawa na watu wa praise wanaendelea kuweka mambo sawa, kama ambavyo unavyoona leo madhabahu imebadilika kabisa. Leo lazima utukufu ushuke, maana maandiko yanasema ya kwamba Mungu yeye ni nuru na mahali yeye alipo hamna giza. Kwa hivyo kama unavyoona kwa praise kote kuna waka mataa. Hii ni ishara ya kwamba leo mfalme anazaliwa. Leo kuna mtu mmoja ambaye Mungu amemkusudia, kuna familia moja ambayo Mungu amekusudia kuleta mfalme au kuinua mfalme katika hiyo familia, katika huo mji, katika huo mtaa. Hebu ngoja kwanza nikupeleke kidogo kwa waimbaji huku juu, maana naona leo mambo ni tofauti, mambo yamebadilika. Kwa waimbaji kote ni mataa yanawaka, madhabahu imepambwa, kwa sababu mfalme wa utukufu leo atashuka na atahudumia watu kwa kuwatia mafuta ya kifalme. Kwa hiyo nikwambia kwamba haujachelewa mahali ulipo, tayari maandalizi yanaendelea, mazingira yashaendelewa kwa ajili yako, kwa sababu wewe ndiye Mungu amekusudia leo kukufanya kuwa mfalme. Maandiko yanasema katika Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 10 kwamba akawafanya kuwa ukuhani na wafalme kwa Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo siku ya leo Mungu amekusudia kumuinua mtu mmoja tu kwa mfalme ambaye atakuwa mkombozi wa familia, mkombozi wa kijiji, mkombozi wa mtaa wako, mkombozi wa taifa, mkombozi wa vizazi vijavyo. Nikwambia kwamba hii ibada sio ya kukosa, sio ya kukosa kabisa. Kama ulikuwa hujapanga kufika, nikwambia kwamba shetani asikudanganye, kwa sababu wewe unayenitazama, wewe unayeniangalia sasa hii, wewe ndio umeandaliwa leo. Wewe ndiye Mungu anataka ukae kwenye hiki kiti cha kifalme siku ya leo. Kwa hiyo mahali ulipo, hebu fanya haraka. Kumbuka ibada inaanza saa 1 kamili. Saa 1 kamili ibada itakuwa inaanza hapa katika kanisa la Omega, Mbezi Beach, Africana. Mungu akubariki sana. Y to Y.